Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wafuatiliaji wa channel ya Sn Grafx, leo nimeandaa application inayoenda kwa jina la Muslim Pro, ni kwa ajili ya Waislamu ambao tuko ndani ya mfungo wa Ramadhani, na application hii itakupa fursa mbalimbali ya kujifunza mambo mbalimbali. Kama hauja download application hii, inapatikana Play Store, unaweza kuingia na kuandika Muslim Pro, atakuletea na kisha download. Ndani ya application hii kuna mambo mengi sana ambayo unaweza kujifunza. Kwanza kabisa, kwa muonekano wa haraka haraka, itakutaka useti location ya mahali ulipo ili uweze kupata vipindi vyote vya ibada ya swala itakapokuwa inafanyika. Na isitoshe vile vile unaweza kuseti alarm kwa ajili ya adhana kila wakati wa swala utakapokuwa umekaribia. Kwa hiyo unaweza ukawa umetingwa na mambo mengi, lakini ikakusaidia kujua kwamba ni nyakati gani upo. Sasa vile vile unaweza kuona ukaweka adhana ya muda ule ambao wa ibada utakaokuwa unataka kutekeleza. Ziko adhana mbalimbali ambazo zimeadhiniwa na watu mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Kama unavyoona kuna adhana ya Egypt, Maka na sehemu zingine. Sehemu ambazo unaona kuna kufuli ni kwamba application hii inauzwa, lakini kwa wale ambao watanunua basi watakuwa free kufanya uchaguzi wa adhana yoyote wanaoitaka. Kwa hiyo kama mimi nimeweka adhana ya Madina ndio ambayo itakuwa inanipa taarifa vile vipindi vya swala vitakapokuwa vinakaribia. Unaweza kusikiliza. Kwa hiyo hii ni adhana ya Madina, unaweza ukaseti na ikawa inaita kila muda huo. Ziko adhana nyingi unaweza kuzisikiliza kama ambavyo zinaonekana katika huu mtiririko. Nje na kuseti swala zima la adhana kwa ajili ya vipindi vya swala, lakini vile vile tunaweza kuona kuanzia tarehe 1, tarehe mosi ya mwezi wa Ramadhani utakuwa ukionyeshwa mwezi jinsi ambavyo utakuwa unakuwa mpaka vile utakapokaribia na ule muda wa kuja kufutu amini mwishoni mwa Ramadhani yetu. Lakini vile vile kalenda nzima utakuwa unaonyeshwa kila siku. Nje na sehemu ya player, lakini vile vile kuna sehemu ya Qur'ani, na hapa ni katika sehemu muhimu sana kwamba unaweza kuchagua Qur'ani ikawa inasoma yenyewe, yani wewe unafuatiliza tu ikawa inasoma yenyewe. Kwa hiyo unaweza kuona niliweka tafsiri ya kila aya kama inavyoonekana, na vile vile nikachagua na usomaji ule ambao utakuwa ni mwepesi wa mtu ambaye hajui Kiarabu moja kwa moja kama inavyoonekana. Kwa hiyo tunaweza kusikiliza Suratul Fatiha jinsi ambavyo itakavyokuwa inasoma yenyewe pasina mimi kuifanyia machaguzi yoyote. Kwa hiyo utakliki sehemu ya play hapa chini kama inavyoonekana. Kwa hiyo kama huja download kwa mara ya kwanza hii sauti katika upande wa Qur'ani, basi click play, utasubiri itafanya kulodi mpaka pale itakapomaliza na baadaye itaanza kufanya kazi yenyewe. Kwa hiyo unaweza kuona hapa tutamsikiliza Saadi Al-Ghamdi ambaye amesoma Suratul Fatiha. Wako wasomaji mbalimbali, utachagua wewe ni yupi ambaye unataka kumtumia.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin.
Hasbu hasbu. Kwa hiyo unaweza kuona ndugu zangu Waislamu, ni faida kubwa sana ambayo wewe unaweza kuipata. Kwanza utajifunza kusoma Qur'ani kwa Kiarabu, utajifunza kusoma Qur'ani kwa lugha labda ya Kiswahili, matamshi kama yanakushinda, lakini vile vile unapata tafsiri. Kwa hiyo hii ni application ambayo kwangu mimi ni application ya msaada sana. Lakini tukiachana hapo, utadownload masafu nzima. Ukitaka iwe masafu nzima iwe inasoma na vitu vingine, ni rahisi ukawa unapata. Lakini vile vile kibra kama inavyoonekana, unaweza kuona kibra cha eneo ambalo ulipo, kama hujui kwamba eneo ulipo kama lina tatizo. Kwa cha msingi utawasha tu data on, itakuonyesha location, itasoma yenyewe location na kuelekeza kibra iko wapi kwa wakati Kwa wakati huu kama inavyoonekana. Lakini vile vile ndugu zangu Waislamu, kingine ambacho ni kikubwa kwamba unaweza kujifunza majina 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo unavyoonekana. Kwa hiyo utakliki sehemu hii utaletewa majina yanavyosomeka kwa Kiarabu na maana zake. Kwa hiyo unaweza kuona Al-Malik maana yake ni king, vile vile Ar-Rahim, vile vile na yani kila kitu utakipata. Licha ya hivyo, kila siku utakuwa na fursa ya kupata verse of the day kwamba kila siku unapata lile neno moja, mstari mmoja wa siku ambao unakuwa kama ni ukumbusho kwako. Unaweza kuona, kwa hiyo ina maana kwa siku ya kwanza ya leo, mstari wa kwanza verse of the day ni aya iliyopo katika Suratul Fath aya ya kwanza ambayo ni Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kwa hiyo kila siku utakuwa unapata ujumbe, lakini vile vile hautoishia hapo, utakuwa unapata message mbalimbali kama ambavyo inavyoonekana. Vile vile haitoishia hapo, utakuwa unapata dua mbalimbali, utajifunza dua na pia utajifunza tafsiri ya dua. Vile vile kama inavyoonekana, ndugu zangu Waislamu, ni application nzuri nzuri sana, ina mambo mengi sana ningeweza kuendelea kuyaeleza, lakini kutokana na muda basi we download na uweze kuseti ili uweze kujifunza mengi zaidi. Kama kutakuwa kuna kitu chochote ambacho kinakusumbua umeshindwa kuelewa, basi ni wakati wako, niulize chochote kile, mimi niko tayari kukuelekeza. Maswala ya zaka yamo, maswala ya halali yamo, maswala ya yani hujaachiwa kitu, misikiti sijui nini, yani kila kitu ndugu zangu Waislamu vipo. Kwa hiyo hii ni application ambayo mimi naitumia kwa mwezi huu wa Ramadhani na ninaendelea kuitumia mpaka itakapoisha, na ina faida zaidi kwangu mimi. Asanteni kwa kuwa pamoja.